Karibu ufuatane nami katika ushauri ninaotoa katika kipindi cha dakika chache sana, lakini dhamira ni kutoa ufafanuzi au mwongozo utakaowasaidia watu, lakini ni ushauri kutoka kwa T.R.Msigwa kuhusu vipimo hivi. Wajibu wako ni kuchunguza chupa ya maji muda wake, chunguza kipimo. Ili ni boksi la kipimo. Lazima ukishachunguza chupa unachunguza boksi, alafu unachunguza muda wake wa kuexpire ukoje. Nitoe maelezo mafupi juu ya picha hii ambayo unaiona hapa. Tulikuwa tunapata wakati mgumu. Unaona hii hapa. Hii nitoe maelezo. Ulioneshwa boksi, ulioneshwa maji, umeoneshwa yani kipimo kilivyo, na baada ya mtu kupima. Hivi vipimo natumiwa na watu. Kipimo hichi kilitumwa kutoka Mbeya. Sasa unaona tofauti, kanunua boksi lakini muda wa kuexpire uko tofauti. Vinakuwa vipimo 25, chupa linakuwa moja, na ukipima maji yake majibu yanatoka tofauti. Hapa inasoma negative, hapa inasoma hivi kama unavyoona, na hapa inasoma hivi. Ili tufanya tutafakari kwa kina, tuende kwenye kipimo aina nyingine. Kipimo aina kingine kwa kuona majibu yanakuwa tofauti. Na hii iliwakatisha watu tamaa sana. Iangalie vizuri hii picha. Ndio kipimo cha kwanza. Tulikuwa anapata mtu negative afu baadaye inarudia tena inakuwa positive. Imekwenda sana hivyo na watu wengi ikawakatisha tamaa. Lakini siku moja akaja kusikiliza upande wa wenzetu, wanasema ukishapima kwenye hichi lazima uende kwenye kipimo kingine Unigold ili ikakuthibitishie kuwa mtu huyu ni positive au sio positive. Tukaenda kwenye Unigold. Hii ndio Unigold. Ndio tunaambiwa kipimo kizuri ambacho kinatoa majibu mazuri na ndio kinathibitisha. Nami nikawaambia wateja wangu au watu wanafuata mawazo, hebu jaribuni kutumia Unigold. Na nilikuwa sijakifuatilia kwa undani Unigold. Siku moja ambao ni dada ambaye sasa hivi amekuwa negative na hali yake iko vizuri zaidi, alienda kununua boksi hili Kariakoo, akanunua akaja nalo. Tukapima vipimo viwili, majibu yakatoka tofauti. Nikamwambia hebu nenda na vipimo kwanza barazani nilale. Nikalala ndani ya masaa mawili, nilivyoamka nikamwambia leta tena hilo box. Nikamwambia acha tulisome kwa kina. Tukafungua vipimo viko 20, viko vipimo 20 ndani ya hili boxi, vipimo 20. Na hivi vipimo tukagundua expire date yake hii na expire date ya boxi iko tofauti. Expire date ya maji ya kupimia iko tofauti. Na maji ni madogo mno. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kama mtu amekusanya vitu ameweka sehemu moja wakati sio sawa sawa. Utaratibu unatakiwa expire date ya kipimo, expire date ya boxi, expire date ya maji iwe sawa sawa. Nikamwambia tuna mashaka na hichi kipimo kwa sababu muda wake wa kuexpire kipimo, muda wake wa kuexpire maji, muda wake wa kuexpire boxi uko tofauti, hata kama havijaonesha muda wake wa mwisho wa kuharibika. Kwa nini iwe kwenye boxi moja kuwe kuna hali tofauti tofauti? Nikamwambia nina mashaka na hii kitu. Nikajaribu kununua boxi lingine, maskini binti watu kanunua boxi mbili ambao takribani 110,000. Nayo tukakuta hivyo hivyo. Nikatuma watu takribani watano kwenda kununua hizi boxi, tukakuta hivyo hivyo. Nikaambia majibu tunayopata hapa sio sahihi kwa sababu utaratibu wa boxi hauko sahihi. Alafu swali la kujiuliza, kwa nini maji hayatoshi kumaliza vipimo vyote? Nikafanya utafiti mdogo baadhi ya maabara, na bahati nzuri kuna daktari mmoja anasema maji yakiisha huwa tunachukua maji mengine tunapima. Ndio maana nasema ushauri kwa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni vizuri usikubali kuambiwa tu kwa sababu huyu ni daktari. Hapana, hiyo ni afya yako. Na wanasema rafiki zangu wa Zanzibari, mzigo Kwa mwenzako ni mzigo wa sufi, ukiwa kwako ndo utajua uzito wa ule mzigo. Jaribu uhakiki we mwenyewe kweli tatizo hili unalo. Kwa hiyo nikamwambia hebu acha. Kwa hiyo nilikuwa na dada wawili ambao walikuwa wananivuruga sana kichwa, walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu, lakini vipimo vilikuwa vinatuangusha, kwa maana leo kinasema hivi, kesho kinasema hivi. Tumekwenda paka second line. Namshukuru rafiki yangu mmoja kutoka Dodoma aliniwezesha kwenda Zanzibar kulipa gharama ya hoteli na kila kitu. Tukaenda kutengeneza aina nyingine. Wakati nakwenda Kigoma tukampima ikawa negative. Nilivyorudi kupima mstari ukarudi upande mwingine. Sasa baada ya sister yule kuja pale ofisini kwangu, maktabani kwangu, nilivyogundua kuwa ni tofauti,